Ninaposema kwamba Afrika hatujafika mbali, ninaweza nikawaeleza kisa cha kijana mmoja ambaye tumefuatilia taarifa zake, ambaye sasa ni marehemu, lakini namueleza kijana kwa sababu wakati akikamatwa alikamatwa mwaka wa 1822 kutoka katika nchi ya Gambia, ambayo hii 1822 kutoka nchi ya Gambia alichukuliwa mateka akiwa ameenda kukata miti ya kutengeneza ngoma ya mtoto wake, ngoma ya mdogo wake, not mtoto wake. Kijana huyu baada ya kuwa amekamatwa na waasi wa kikoloni wazungu, wakamteka mateka, wakampeleka utumwani, wakamuuza, na katika uuzwaji wake akanunuliwa Marekani, akaenda kutumika katika mashamba ya wazungu. Kijana huyu hakuweza kuikubali ile hali. Kumbuka ni kijana aliyetoka Afrika. Hakuweza kukubaliana na hiyo hali, yani dhamira ya nafsi yake ilikuwa bado haikubaliani na hiyo hali. Pamoja na kutumia zaidi ya siku 90, miezi mitatu akiwa kwenye meli anasafirishwa, lakini yeye alikuwa akili yake na dhamira ya moyoni mwake inamtuma bado ninaweza kurudi nyumbani, ninaweza nikarudi nyumbani na ninaweza nikatoroka. Alikamatwa mara kadhaa akitengeneza mbinu za kutoroka, akakamatwa mara kadhaa. Lakini katika kukamatwa mara kadhaa, ilipofika hatua akiwa amekamatwa mara nyingi zaidi, ikafika hatua kijana huyo akawa ametengenezewa kizuizi katika kambi aliyokuwa akifanya kilimo cha mashambani. Kijana huyo alipokuwa amekamatwa akiwa anafanya jaribio la kutoroka kurudi nyumbani, kukataa kazi za kitumwa, kazi za wazungu, aliambiwa chague mambo mawili. Kwa jinsi na namna ya mwandishi yeye anachoeleza, kijana yule walimuuliza achague kuhasiwa au achague kukatwa miguu, kwa sababu kazi yake ni wa kutoroka. Kwa jinsi pia na namna ya maelezo ya mwandishi, kijana yule akachagua kukatwa mguu. Alipochagua kukatwa mguu, na picha zipo mtaziona, akiwa anakatwa mguu, hawakati kitaalamu. Yaani hivyo kama unavyokiona kibaiskeli baiskeli cha kukatia miguu watu watumwa, hawakati kitaalamu. Akakatwa miguu, akakubali kuwa kilema, akaendelea kuishi katika ukoloni, na akiwa katika mashamba hayo. Sasa ikafika hatua ni kama amekomeshwa kwa ajili ya wengine, maana yeye tayari ni kilema, kwa maana yake yeye hatakuwa na shughuli nyingi nzito, basi yeye anabaki pale pale. Lakini katika harakati hizo kijana huyo akapata tumaini jipya, akajipatia mwanamke kutoka utumwani, na yeye aliyekuwa akitumika katika mashamba ya wazungu huko Marekani. Hii ni stori za kweli, yani sio kwamba nazungumzia mambo ya historia kama wenzetu wanavyotuambia historia zisizokuwepo. Kijana huyo alipokuwa amefika katika sehemu hizo, akajipatia tumaini jipya. Akapata mke, akajitwalia mke, alipojitwalia mke akazaa mtoto. Alipozaa mtoto mwanamke, akamuita jina lake Kiz. Maana ya Kiz kwa lugha ya Gambia, ambako ndiko alikuwa ametokea Afrika ya Kati. Tunaposema Gambia na Zambia ni nchi mbili tofauti. Kwa hiyo hiyo Gambia, neno Kiz linakuwa lina maana ya kubaki. Na alimuita mtoto huyo hilo jina akiwa na maana kubwa sana, kwamba endapo hata kama watakuwa wamesema na yeye mwanangu inabidi achukuliwe utumwani, basi yeye ili jina tu la Kiz, wazee, bibi na babu zangu wakatende kupitia jina hili, abakie asiondoke. Lakini wakaendelea kuishi, wakakua, akakua yule binti. Kwa bahati mbaya, bwana shamba aliyetambulika kwa jina la William akaingia mahusiano ya kimapenzi na huyo binti, akamhamisha, akampeleka katika sehemu nyingine, mashamba mengine, kwa sababu wao walikuwa wakisimamia mashamba. Alipoenda kusimamia mashamba mengine, kwa bahati mbaya sana mawasiliano yakawa hamna. Kama mnavyojua kwamba mwaka wa 1822 mawasiliano kidogo yalikuwa ni mtihani. Kwa hiyo katika miaka hiyo, pengine ndio inaelekea miaka 1836 baada ya kuwa amepatikana mtoto huyo. Basi wameishi hivyo bila kuonana kwa muda mrefu, na ikafika hatua yule binti akaamua naye kufuatilia alikotokea. Akafuatilia, akafuatilia, akagundua kwamba baba yake tayari alishafariki, ambaye kijana huyu nayemzungumzia ni Kunta Kinte. Kunta Kinte ndiye kijana nayemzungumzia aliyeingia utumwani mwaka wa 1822, ambaye alimzaa huyo mtoto aliyeitwa Kiz, ambaye huyo Kunta Kinte ni jina alilopewa na boss, ambaye ndio tunaita bwana wake wa kule shambani, wale wanaosimamia mashamba.
ambao huku waliambiwa ni Bwana, Bwana, Bwana wa mbinguni, Bwana wa majeshi. Na wakati kwenye kitabu cha Biblia kinaelezea pia kina Bwana ni wengi, na walikuwa ni wale wasimamizi waliokuwa wakisimamia kazi. Basi yule bwana wake ndo akamuita hilo jina la Kunta Kinte, lakini yeye jina lake halisi alikuwa anaitwa Toby. Alikuwa anaitwa Toby. Kwa hiyo kwa jinsi na namna ilivyo, yule binti alivyorudi akakuta tayari baba yake Toby alishaacha mwili na ameshazikwa. Akatengeneza mfumo katika mfumo wa kaburi lake, akaweka alama katika kaburi la baba yake. Alipoweka alama katika kaburi la baba yake, akaanza kufuatilia historia inayomhusu. Alipofuatilia na kufuatilia na kufuatilia, akagundua kwamba baba yangu alikuwa ni Mwafrika kutoka Gambia, ambao ni Afrika ya Kati. Basi binti huyu akaanza kutengeneza maelekezo, ndipo ikafika hatua akapata taarifa za ukweli na uhalisia, akawapata ndugu zake, na ndipo hapo historia yake ilipoandikwa kwenye kitabu au riwaya inayoitwa The Root. Kwa wale ambao mnapendelea kusoma vitabu vya riwaya, riwaya ya The Root ndio inaelezea maelezo hayo. Ni story ambayo hakika inatuonesha wazi kwamba usikate tamaa, hata kama umegundua uko mbali kiasi gani, huna sababu ya kukata tamaa. Tukiangalia maisha aliyoishi huyu ndugu yetu Kunta Kinte, ni maisha ambayo yalikuwa ni ya kukatisha tamaa. Umesafiri miezi mitatu, siku 90 ndani ya meli, achilia mbali barabara, ndani ya meli siku 90. Lakini yeye bado alikuwa anafanya majaribio ya kutoroka, na dhamira yake ilimtuma atarudi. Lakini ona amerudi kwa sura nyingine, maana mtoto aliyemzaa ndiye aliyefika hatua mpaka karudi akajua kama alitokea Gambia mwaka wa 1822. Na ndio maana nikasema Waafrika tunaweza tukahisi tumefika mbali sana. Tunaweza tukahisi sasa tumepotea kwa namna ambayo hatuwezi kurejea na kurudi katika uhalisia. Lakini kumbe bado nafasi tunayo, bado tunaweza tukajikomboa, na bado maisha yanaweza yakawa sahihi na tukaendelea kula mema ya nchi.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili. Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.